Usiku wa kuamkia leo, serikali ya kaunti ya Nairobi iliwakusanya watoto na familia za kurandaranda mitaani kwa lengo la kuwapeleka kwenye makao ya kurekebishia tabia, ila lengo lao likiambulia patupu. Sarakasi nzima ilianza katikati mwa jiji ambapo maafisa wa serikali ya Nairobi waliwaleta watoto hao pamoja kwa kisingizio cha kuandalia karamu. Na baada ya mankuli kidogo, lori la serikali pamoja na maafisa wa polisi wakaingia na kuwataka wote waingie ndani ya lori hilo.
Sisi tulienda Uhuru Park. Sonko akatuita tuende tukule chakula. Baada ya kukula chakula, tukaambiwa wale wanataka kusoma waandike majina hapa Uhuru Park.
Lori likafululiza hadi katika makao ya kurekebishia tabia ya Kabete ambapo maafisa hao walidhamiria kuwatafutia hifadhi watoto hao. Lakini mambo yakaenda fyongo wakati maafisa hao walipotakiwa kutoa idhini ya mahakama. Haikuwepo.
Wakati tuliletwa huku Kabete, kufika huku Kabete tukaambiwa hatuwezi kubalizwa bila court order.
Ikawalazimu maafisa hao kuwapeleka watoto katika kituo cha polisi cha Central kwa kuwa kiza kilikuwa tayari kimeingia. Matokeo yalikuwa makao kadhaa ya watoto kuwakataa kwa kudai kuwa hawangefanya hivyo bila idhini ya mahakama. Sasa serikali ya kaunti imekwama na watoto hao isijue pa kuwapeleka, huku watoto wenyewe wakilalamikia kudhulumiwa na kunyimwa chakula.
Wakati tulienda Central kulala huko, tulilala na njaa. Tukaambiwa tutapelekwa kotini kesho. Wakati kulikucha tulikunywa chai tu peke yake.
Gavana Mike Sonko akiingia mamlakani aliahidi kusafisha jiji pamoja na kuondoa kero la watoto hao katikati mwa jiji, ahadi ambazo wakazi wa Nairobi bado wanasubiri kutimiziwa. Moses Waweru, Nipashe Wikendi.